Mfano, Tanzania tunaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyu ni mwanamke na zaidi ya miaka 7 sasa analiongoza taifa na tunaona taifa linasogea, linaenda mbele na mambo yanatendeka. Lakini recently rais wa Namibia juzi amechaguliwa ni mwanamke. Ukiacha hiyo, kwenye taasisi za kibiashara kuna wanawake ambao wanafanya vizuri sana ambao tunao, kwa mfano kama Madam Ruth Zaipuna, mkurugenzi mtendaji wa NMB. NMB kwa mfano mwaka huu imekuwa ni top profit making organization kwa benki za Tanzania, na hii hapa inaongozwa na mwanamke. Kwa hiyo ukianza kuzungumza kwamba tu kuna eneo ambalo pengine wanawake wako weak na eneo lingine ambalo hawako weak, mimi sikubaliani sana na hilo. Kwa hiyo wanawake wanaweza wakaperform duties zote. Tumeona wanawake ambao wana operate mitambo mikubwa, tumeona wanawake sasa hivi wana operate kwenye biashara ambazo mara ya kwanza zilikuwa zinaonekana haziwezi kafanywa. Kwa mfano baada ya siku chache tutakuletea interview na dada anayeendesha Bolt hapa mjini. Wakati mwingine haya majukumu huko nyuma yalikuwa yamechukuliwa kama ni majukumu ya wanaume. Ninachotaka kuenforce hapa ni ule mtazamo ambao jamii inaujenga as if kama kuna hali ya mashindano kati ya mwanaume na mwanamke. Hili sio swala la majukumu, hili ni swala la